Mambo vipi?
Poa sana.
Tarehe 8
Kwanza Yanga haijawahi kufungwa popote tarehe inayohusika 8, haijawahi. Yeah.
siku ya wakulima leo.
Na niliwaambia waje wapokee pembejeo zao, wamepokea pembejeo moja, sio itawatosha kama mbolea, hata sielewi.
Walikuwa wanasema wana vijana, nyinyi mna wazee.
Kwa hapo mimi siwezi kuwadhihaki kwa sababu moja. Tunaiona Simba leo imekuja kuonyesha chachu nzito na kuifanya dabi iwe yenye ladha. Mimi naweza kuongelea upande wa goalkeeping. Namuongelea Kamara kama man of the match kwa upande wa Simba. Tunaangalia dead ball ambazo zimeuliwa kwenye 18 ni kupitia footwork ya Kamara. Kwa hiyo kwangu acha nimpe maua yake, na Simba ikija kupata chemistry tunakuja kuendelea kuzishuhudia dabi zilizo bora ambazo hazijawahi kutokea.
Yaliyotokea leo uliyatarajia au ulitarajia makubwa zaidi ya haya?
Kwa mimi nilitarajia kwanza kumuona Simba akiwa kama opponent mgumu. Ogopa timu ambayo inaenda pre-season wanacheza mechi tatu ambazo ni invisible game. Alafu wewe huje na matokeo yako sijui wanakuja kushinda 4, ni uongo. Yaani hujui ni kwa nini walikuwa wanacheza mechi hawataki zionyeshwe. Huenda walikuwa wanaficha silaha ambazo tumeziona leo. Ni silaha nzuri ambazo zikipata chemistry zinakuja kuwa ni timu nzuri, ila hawawezi kufurukuta tena mbele ya Yanga.
Kikosi chako umekiona leo hii. Jumapili unaenda kukutana na Azam. Azam amtia mtu huko mkono.
Tena akampiga mtu ambaye anaenda kushiriki klabu bingwa, sio mchezo.
Kombe la shirikisho. Kikosi inaenda
Ya shirikisho sio mchezo. Kwa hiyo nakuja kuiona ni mchezo mwingine mzima, dabi ambayo ikija kuwa ni strong kuliko kutokana na usajili waliofanya. Kwanza majamaa wamejaza Makolombia, kama inakuja kuwa timu ya Colombia. Kwa hiyo naiona Azam ikija kuwa pia na opponent mgumu, lakini kupitia Master Gamondi, silaha ambazo tunazitaja kwenye vijiwe vya kahawa, drafti, sio silaha anazoanza nazo. Ndio anaponichanganya Gamondi. Tulikuwa tunataja silaha kama Chama, leo hajaanza. Tulikuwa tunataja silaha kama Azizi Andambwile akiwa analazimishwa kucheza kama beki na sio kiungo mkabaji, hajaanza naye. Kwa hiyo kwa Gamondi kashindikana. Yeah.
wachezaji wa gani ambao leo umewaona umeridhika na kiwango chao?
Mimi kwa Young Africa wachezaji wangu wote ni top score, ni wazuri, wamenionyesha chachu ambao naitaka. Nimeongelee silaha iliyofichwa haiimbwi, ila inaimbwa South Africa. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ni man of the match, ni DJ wa mchezo. Tunakuja kumuongelea kiungo ambaye amefanya kazi ya Khalid Aucho iwe ni ya maua, Duke Abuya. Kwangu ni wachezaji ambao kweli leo wamenikosha, wakiendelea kufuata anachofundisha Gamondi, naona wanaweza wasimalize msimu. Kuna timu watakuja kuvunja mikataba yao.
Umeizungumzia Azam, umeizungumzia Simba kwa uzuri wao, Coastal Union na timu nyingine ambazo umesikia zimefanya usajili mkubwa. Unaiona ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao inakuwa ligi ya namna gani? Je, mtatangaza tena ubingwa mapema?
Ya, kwa mimi naiona ligi yetu ikija kuwa nzuri kutokana na timu usajili waliofanya, lakini nakuja kupata ukakasi bado ambao ni ugonjwa, yani anatoka matatizo yanafuata majanga. Tunaongelea ugonjwa wa marefari. Sielewi ni kwa nini TFF wanashindwa kutoa elimu zaidi na zaidi kwa upande wa marefari. Leo linatoka matatizo, kesho wanakuja majanga. Kikweli timu zimefanya usajili, lakini bado mashabiki wa mpira Tanzania tuna ukakasi kwenye upande wa marefari. Yeah.
Ushauri wako nini sasa kwa shirikisho?
TFF waangalie, tunamwangalia hata refa leo alikuwa na makosa mengi sana. Tuache kutembea na ile tamaduni na desturi kwamba ni makosa ya kibinadamu. Yanaumiza na yanapoteza ladha ya mchezo husika. Hebu kama walisema kuna hizo VAR, zifungwe, ziwasaidie marefari. Otherwise ligi itakuwa bora, lakini haitoimbwa kutokana na udhaifu wa marefari.
Nikushukuru sana.
Asante.